Habari ndugu watazamaji wa Mulap Farm. Mimi ni director wenu Dennis. Namshukuru Mungu leo ni siku njema. Tumepata mvua. Ya, kama unavyoona mvua ya kutosha mwezi wa tatu. Ya, Mungu ni mwema, tunaendelea kupambana na maisha ya ufugaji. Na leo niko bandani kwa nguruwe. Natumaini sauti yangu itakuwa inasikika kwa ajili ya mvua ni kubwa sana kama unavyoona. Mvua ni kubwa sana. Kubwa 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 mno. Yes, so karibuni kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kutufuatilia Mulap Farm. Kutufuatilia Mulap Farm. Yeah. Na hapa ni shambani, nipo na wanyama wangu. Niko na Mr. Duroc. Mr. Duroc ndio huyo hapo. Yeah. Huyu ni hybrid ya Duroc, ni jike hii, hybrid ya Duroc na Landrace. Alafu huyu ni pure Duroc. Ni German breed, ametoka German. Huyo hapo ndio baba wa shamba Duroc. Kama unavyosikia mvua ni kubwa sana na dhumuni la kutengeneza video ni kujaribu kuwaomba Watanzania wenzangu, tunapokuwa tunatangaza masomo au shamba darasa, tujitahidi sana tuweze kujitokeza na kujifunza, kwa sababu napata simu nyingi sana na watu wanauliza maswali ambayo nimeyafundisha kwenye madarasa na maswali mengine nimeyatoa kwenye video zetu za YouTube. Kwa hiyo tuwe na moyo wa kujifunza, bila hivyo kwa kweli hatutaweza kuendeleza tasnia ya ufugaji Tanzania. Ufugaji ni elimu, ufugaji ni ujuzi, ufugaji ni experience. Lazima uwe na experience uweze kufanya biashara. Kwa katika ufugaji kuna biashara ndani ya ufugaji, na wengi hawawezi kufanya biashara kwa sababu hawajui, hawajapata mtu wa kuwafundisha mbinu tofauti tofauti ya kufanya biashara. Wengi wetu ni tunakuwa wajuaji, lakini nashangaa kwa nini sasa mtu kwanza kupiga simu wanauliza maswali ambayo tayari na nimeshaeleza katika madarasa yetu ambayo tunakuwa tunayafanya na tunatangaza. Kwa hiyo tujitahidi sana jamani, tutafute elimu kwa hali zote. Elimu inanunuliwa kwa gharama kubwa sana. Kila hatua ya maisha ya maendeleo lazima pawe na elimu. Bila elimu hatuwezi kutoboa, hatuwezi kufanikiwa katika biashara kwa kiwango kikubwa sana. Kwa watu wengi tunakuwa kama tunaona kwamba ufugaji wa nguruwe ni biashara rahisi sana ambayo mtu anaweza akaifanya akafanikiwa, lakini wengi wanafeli, wanafunga miradi. Kiukweli ni kwamba wengi walishaanzaga wakafeli, wakafunga miradi. Sasa hivi ndio wanarudi tena katika biashara. Na ili ujue kwa nini ulifeli, tafuta mtu mwingine ambaye labda alifeli ama baada ya kufeli kwake akasimama tena. Kwa maana ni mvua kubwa sana. Kwa hiyo ili tuweze kufaulu katika ufugaji wetu au katika biashara yetu ya ufugaji wa nguruwe. Huyu ni Duroc, pure Duroc, dume letu hili, baba wa shamba. Hapa alipo ana kilo 250 na zaidi, na yupo katika diet kubwa sana kumpunguza asiweze kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunashauri sana jamani, na kwenye mradi wa nguruwe bila kuwa na mbegu bora kwa kweli utakuwa haufanyi kitu. Huo ndio ukweli mgumu au ukweli ambao unauma. Na mbegu kama hizi ambazo tunauza sisi ni gharama kidogo. Kwa nini gharama? Kwa sababu ya ubora wake na ugharama wake wa kuwalea au kuwatunza waweze kuwa mbegu bora Kwa wafugaji tunaenda kuwauzia au kuwapatia katika mashamba yao waweze kupata kitu kizuri. Na watu wote ambao tushawauzia mbegu zetu, hakuna mtu yote ambaye ashakulalamika kwamba tumempa kitu ambacho sicho. Kwa money to value tumeweza kuiconsider. Kwa hiyo tujitahidi sana jamani, tusipende kuwa na mtazamo wa vitu virahisi. Tusipende kuwa na akili au mawazo ya kupenda vitu vya gharama ndogo. Vitu vya gharama ndogo jamani, sio vizuri, havidumu kwa muda mrefu. Umeelewa? Kuona hivi ni vitoto hivi. Tumevitenga hapo kwa magrupu. Kwa na washauri sana, kama una mpango mwaka 2024 kuanza mradi wako wa nguruwe, naomba ujitahidi ui take serious elimu. Take serious elimu. Kwa watu wote ambao tushawafanya uzia wanyama, tushafanya biashara, hakuna kama mmoja tumepata changamoto. Wengi wamenunua majike kwetu wenye mimba, wametumia video, wameweza wale majike wamezaa watoto wengi, watoto wazuri wenye afya. Kwa hiyo tukisema jamani tunafanya biashara yenye tija ya nguruwe, tunamaanisha we know what we are talking about. We know in and out. Tunajua ndani na nje za biashara hii ya nguruwe. Kwa sisi kama Mulap Farm kwa kweli tunatengeneza hela. No doubt about that one. Hivi ni kwamba je, wewe katika mradi wako au katika malengo yako unaotaka kuja kuyafanya ya ufugaji wa nguruwe, utaweza kutengeneza hela au mradi wako utafeli, utaishia kuufunga baada ya muda mchache kwa sababu ya kutokufahamu? Hiyo ndio tatizo letu sisi Mulap Farm tunalo. Tunataka kuelimisha watu wengi wapate elimu wapate elimu kwanza kabla ya kuanzisha mradi wa nguruwe. Muhimu sana. Na wengi wana take for granted kwa kweli. Hawachukuli serious mambo ambayo tunayatuma au tunayasema katika mtandao wa YouTube. Wengi wanasikiza baada ya dakika mbili tatu anaachana nayo. Anaenda kufanya biashara, anakupigia simu. Bana, nimenunua wanyama hawakui hivi, tatizo ni nini, nifanyaje? Lakini tayari tushaelekeza katika YouTube namna gani ya kuchagua wanyama, wanyama gani ni bora kwa upande wa majike, kwa upande wa madume, ili uweze kupata faida, ufanyaje, masoko yakoje. Tumeelezea vitu vyote, lakini sababu hatuna utaratibu au namna ya kutafuta taarifa, hatuna mwongozo wa kutafuta taarifa. Wengi tunaanza alafu tunafeli kwenye njia. Kwa hiyo tukija kufeli ndio tutatafuta badala namna gani ya kuja kutoka katika hasara. Kwa nini tufanye biashara tukapata changamoto ndogo sana lakini tukapata faida? Kuna uwezekano, ila tuamue tu kujishusha tukajifunza kwa watu ambao wamesonga. Sisi kama Mulap Farm tupo na watu ambao wanatufundisha, tuna follow au tunawafuatisha watu ambao wamesonga mbele katika tasnia ya ufugaji wa nguruwe, ambao wanafanya biashara kwa kiwango kikubwa, wanapata faida. Ndio na sisi tunatumia mbinu hizo hizo ambazo wanatumia wao, tunazikopi na kupaste, tunatengeneza hela. Mwisho wa siku sisi ni kutengeneza hela ndio cha msingi. Umeona? Kwa hiyo changamoto kubwa ni to make money. That's the issue. To make money. Sio maneno mengi. Tutengeneze hela. Sasa tukielezana namna gani ya kutengeneza hela, tukutane wafugaji wenzetu, tutengeneze jumuiya, tutengeneze mahusiano ya kibiashara. Wengi hamuonekani, lakini kinachotokea kwamba mnaishia kunipigia simu, mnauliza maswali yale yale, mnataka kujua ABCD ambazo tayari nimeshafundisha watu na watu wameanza, wamefanikiwa katika biashara zao. Kwa hiyo mnaona tutakuwa tuende mbele, tunarudi nyuma. Kwa hiyo matamani yetu kama Mulap Farm hatuyafikii kama tunataka watu wengi wapate elimu na waanze kuifanyia kazi, alafu waje kutuambia kile ambacho mmetufundisha akijafanya kazi sio chenyewe. Sawa? Hiyo ndio lengo. Kwanza YouTube, moja ya lengo kubwa.
Ni kusambaza hizi mbegu Tanzania, kusambaza elimu ya ufugaji, elimu sahihi ya ufugaji, kwa sababu elimu kuipata Tanzania jamani, kwenye ufugaji kwenye biashara ni ngumu, sio rahisi, na nyewe mnajua. Ndugu zangu wote ambao tunafuga na wote ambao tunatamani kufuga, huu ndio ukweli katika soko letu la Kitanzania. Sio rahisi kupata taarifa. Mtu ambaye amesonga hawezi kukupa taarifa kirahisi. Sasa wengi hamtaki kulipa gharama, ndio maana miradi yenu inafeli. Sababu mtu anataka kulipa gharama ya kupata experience ya mtu. Mtu akakwambia bwana, nilifeli hapa, usipite hapa, sasa mimi nilifeli. Hiyo ni changamoto, huo ndio ukweli ambao unauma, ukweli mgumu. Kwamba jamani, tujifunze kufollow watu ambao wamesonga katika tuache tu kuleta biashara kazini kwako, biashara yako yote unaifanya. Hayo ndio maisha yalivyo jamani. Hamna mchawi katika mafanikio. Mafanikio ni kujiambatanisha na watu ambao wamefanikiwa, sio na watu ambao wanaongea bla bla afu hawana kitu chochote cha kuonesha ambacho wamefanikiwa, ambacho wanakifanya. Sisi tuna proof, tunaonesha kabisa hichi ndio tunacho, hichi ndio tunachokifanya, na njia ya kufanikiwa tuna share na wadau wetu na Watanzania wenzetu. Umeelewa? Kwa hiyo tusifuate watu ambao wanabeza, watu ambao wengine wanakuwa hawaamini, wanaona kama sisi tuna ni kama scam, ni kama watu ambao tunatapeli watu. Kwa hiyo tukitoa matangazo kama hayo watu hawa respond kwa sababu wana assume sisi pia ni watu ambao tuna scam kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni kama tuna waibia watu kwenye mitandao. Lakini hata siku moja ya kweli sisi kama Mulap Farm hatujawahi kumwambia mtu atupe hela, hatujawahi kumwambia mtu tutumie hela sehemu yote, no. Tunachokifanya tunawapa elimu bure YouTube. Kama hiyo unavyosikiza mpaka sasa hivi tayari ushapata kitu. Ushapata elimu, ushapata mawazo. Sababu cha msingi upate idea. Idea ndio inabadilika kuja kuwa hela. Sasa kama hujapata idea, ukikaa mwenyewe au ukaamua kufanya kwa namna ambayo unahisi ni ya gharama ndogo, unajua tunasema money to value. Information ni expensive. Kwa Watanzania wengi hatujui kama information ni expensive. Kwa mtu anataka kupata taarifa kirahisi, na mnaishia kupigwa, mnaishia kuibiwa hela, kwa sababu tayari watu washajua mnataka kitu kirahisi. Kwa mtu atakwambia kitu kirahisi, lakini hicho kitu hakifanyi kazi. Ukija kukiweka katika matendo, hautakuja kuona matokeo yake. Ndio shida ya vitu virahisi, kwamba vinavutia kwenye masikio, kwenye kusikia, lakini katika kutekeleza hautapata matokeo yanayostahili au matokeo sahihi. Sawa jamani? Yeah, huu ni Mulap Farm. Huu ni ushauri wetu jamani. You can take it or leave it. Huu ni ushauri wetu na we continue to make money, but tunataka watu wengi pia watengeneze hela. Hicho ndio kilio chetu. Yaani mwisho wa siku hata usiponunua mbegu kwetu, lakini mwisho wa siku mradi wako usije kuufunga. Kumbuka utakuwa umewekeza hela nyingi, umewekeza muda wako, umewekeza hela, umewekeza muda, nasema ndio, umewekeza tunasema zile effort, yani zile nguvu kazi umewekeza, si ndio? Kwa hiyo lazima mwisho wa siku upate kitu. Kwa hiyo tunashauri sana jamani, take us serious, take every video serious, practice. 2024 iwe tofauti. Kilio chetu ni 2024 iwe tofauti. People need to make money on this business. Watu wanatakiwa wabadilishe mawazo, watu wanatakiwa watengeneze hela katika mradi huu wa nguruwe. Sawa? Tunashukuru sana, uwe na wakati mzuri. Kama ni mpya katika channel yetu, please subscribe, please like the video, share the video kwa ndugu jamaa na marafiki na wapendwa wako ambao unawafahamu, na muwe na wakati mzuri. Asante sana.